Muulizaji anasema, ndugu yangu ameolewa na ana watoto 4 mpaka sasa. Mume aliyemuoa ni Shia na yeye ni Ibadhi. Sasa hapo je, ndoa yao inasihi? Jawabu, asli katika watu wa tauhidi kama wanavyosema wenye ilmu, nao ni wale ambao wanaitakidi upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pekee katika dhati yake na sifa zake na vitendo vyake, kwa maana hakuna anayefanana na Allah katika dhati wala sifa wala vitendo. Vile vile wanampwekeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada, kwa maana wanaona kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na wanauamini utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuiamini Qur'ani na nguzo za imani na nguzo za Uislamu, na hawakanushi chochote katika yale ambayo yanajulikana katika dini kwa lazima, yani yale ambayo kila mtu anayajua bila kufikiri katika Uislamu, katika dini. Basi ndoa baina ya hawa kawaida inasihi. Hawa ambao tumetaja sifa zao, watu wa tauhidi wenye kuamini hayo waliotangulia yote na hawakanushi lolote ambalo linajulikana kwa lazima katika dini, ndoa baina yao inasihi. Lakini wenye elimu wanasema hapana budi pazingatiwe upande mmoja unaohusiana na fiqhi ya ndoa, kwa kuhofia yasije yakawa yanakhtilafiana baadhi ya mambo baina ya mume na mke katika fiqhi ya ndoa, yakaleta kutokuelewana, yakaleta ugomvi baina yao, na hatimaye ndoa yao ikaathirika, wakati ndoa inavyotakiwa ifungwe kwa ajili ya kudumu, sio kwa ajili ya kuvunjika na kuharibika. Kwa hivyo ikiwa mfano katika fiqh ya ndoa ya mume ni kwamba mume hawezi kumtaliki mkewe peke yake bila ya kurejea kwa alim anayetegemewa katika madhhabi yake, kwa maana akiwa tamtaliki mkewe basi talaka yake haipiti mpaka arejee kwa alim anayetegemewa katika madhhabi yake. Basi hilo bila shaka ni kinyume na jumhur ya umma ambao wanaona kwamba mume akimtaliki mkewe talaka yake inapita na inakuwa ni haramu yeye kukaa naye mke huyo bila ya kumrejea marejeo ya kisheria katika ida yake, au ikiwa ameshatoka ida hana budi amuoe ndoa mpya. Hiyo ndiyo rai ya jumhur al-umma. Kwa hiyo ikiwa madhhabi ya mume inaona kwamba mke haachiki akiachwa na mumewe mpaka talaka ile iwe kwa njia ya alim anayetegemewa katika madhhab, bila shaka hili litaleta kutoelewana baina ya mume na mke, ikiwa mke anaona kishaachika wakati mume anamwona hajaachika bado ni mkewe, madamu hakuna alim aliyopitisha talaka ile. Vile vile jambo jingine, ikiwa madhhab ya mume inaruhusu ndoa ya muta, kwa maana mume anaweza hata akisafiri kwa muda mfupi popote akafanya hii ndoa ya muta, nayo ni ndoa ya muda, kwa maana anaweza kuwafikiana na mwanamke wakae kindoa kwa kupeana pesa kiasi fulani, kwa maana mume akimpa huyo mwanamke kiasi fulani cha pesa, wakafikiana wakae kindoa kwa muda fulani, basi hilo linajuzu katika madhehebu yake. Wakati jumhuri ya umma wanasema ndoa ya muta imefutwa hukumu yake. Kwa hivyo panaweza pakawa vile vile pana suu tafahum baina mume na mke, ikiwa mume Madhehebu yake inamjuzishia hilo, wakati mke kwake jambo hilo limeshafutwa hukumu yake na halikubaliki tena. Pia kuna suala la madhehebu ya mume kuruhusu mume kumwingilia mkewe kwa njia ya nyuma, wakati jumhuri ya umma jambo hilo wameliharamisha, kwa vile kuna ishara katika Qur'ani ya aya ambazo zinaonyesha kwamba haifai kumwingilia mke isipokuwa katika njia ya kawaida ya kimaumbile, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah, yani utapokwisha kujitoharisha kutokana na hedhi kwa mfano au nifasi, basi waendeeni kwa namna ambayo amekuamuruni Mwenyezi Mungu. Na wakasema wenye ilmu hapa ni ishara kwamba ni kwa njia ambayo ya kimaumbile iliyowekwa kwa ajili ya kutafuta kizazi. Vile vile limetiliwa nguvu hilo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kauli yake alayhi salatu wasalam, man ata imra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila ala Muhammad, au kama alivyosema alayhi salatu wassalam, yani mtu atakayemwendea mwanamke kwa njia ya nyuma basi huyo amekufuru. Atakayemwendea mkewe kwa njia ya nyuma huyo amekufuru yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Kwa hiyo ikiwa madhehebu ya mume inaruhusu jambo hilo, bila shaka patakuwa pana su tafahum na kutoelewana baina ya mume na mke, na hatimaye kuiathiri ndoa. Kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema lazima haya yazingatiwe inapokuwa madhehebu ya mume tofauti na mke, yazingatiwe haya na yachukuliwe tahadhari na mapema, ili baadaye ndoa isije ikaathirika na ikaja ikavunjika. Na katika tahadhari hizo inawezekana wakawekeana masharti tangu awali kwamba katika masuala kama haya hakuna kulazimishana. Masuala haya kila mtu afate kwa sababu mke ndio yatamathiri katika hali hii, kwamba ikubalike baina yao kwamba afate madhehebu yake. Ikiwa watakubaliana hivyo, basi kimsingi kama alivyosema mwenye ilmu, ndoa baina madhehebu tofauti inakubalika, kwa sababu wote ni ahli tauhidi. Ikiwa kama tulivyosema, wamesema wanaitakidi upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhati na sifa na vitendo, na kwamba yeye peke yake anastahili kuabudiwa na kuamini ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nguzo za imani na nguzo za Uislamu, na kutokanusha lolote katika yanayojulikana katika dini kwa lazima. Basi baina ya hawa ndoa inasihi, isipokuwa maulama ili kuchunga ndoa kuto kuharibika na kutokuathirika, wamesema ichukuliwe hadhari ya kuyazingatia haya ambayo yanakuwa ni tofauti katika fikhi ya ndoa baina madhehebu ya mume na mke. Na ikiwa hapana budi, basi yawekwe masharti tangu awali ili kuepusha kutokuelewana na kuepusha suu tafahum na kutokufahamiana baina mume na mke, na hatimaye kupelekea ndoa kuharibika. Wallahu a'lam.